Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika maeneo haya ya parokia Bikira Maria Mama wa Fatima, na sote tukiwa na maombolezo na simanzi ya mwalimu wetu Faustin John Mtegeta. Nipo naye hapa kulia kushoto kwangu wa kwanza kabisa mwalimu Golden, kama sijakosea, lakini basi anaweza akajitambulisha mwenyewe na wapi unafanyia utume, lakini kwa kifupi ni yapi ambayo yamekugusa hasa katika msiba huu wa ndugu yetu?
Kwa majina naitwa Aloyce Golden Kipangula, ni mtunzi wa nyimbo na ni mwalimu wa kwaya, na Mtegeta ni mwalimu mwenzangu katika tasnia hii ya muziki mtakatifu. Kumbe tukio hili limetuvuta wengi na limetugusa wengi, kwa sababu Mtegeta kwanza alikuwa mtu wa watu, alikuwa ni mtu asiye na makuu, kwanza alikuwa mcheshi na wazi, alikuwa kama ndio mtani wetu katika walimu. Tunapokutana kwenye mijadala yetu, yeye alikuwa ndio kama mtani wetu, tunamtania, tunacheka, anakuwa sababu ya wengi kucheka, lakini hasa utume wake alikuwa anajitoa kweli kweli. Ni wazi alikuwa anajitoa kuliko hata sisi. Matukio mengi ambayo tulipaswa kujitoa, mwenzetu alikuwa anajitoa zaidi. Kwa hiyo kwanza ametuachia fundisho kubwa katika utume na katika huduma hii ya uinjilishaji kupitia muziki mtakatifu, kwamba tujitoe bila kujibakiza.
Mwalimu, ni kuongezee swali moja tu la mwisho. Mwalimu Mtegeta ameandika nyimbo mbalimbali katika kanisa Katoliki. Je, ni tungo ipi ambayo kwako wewe bado unaisikia kichwani mwako? Tuachane kwamba unaipenda, lakini tungo hiyo unaisikia kichwani mwako. Ni ipi ambayo tungo kwake unaisikia kichwani mwako Mtegeta aliandika wimbo?
Asante. Kuna nyimbo nyingi ambazo Mtegeta ametunga, lakini hasa nao ukumbuka ambao ni wa zamani sana. Maria na wenzake walikwenda kaburini, wakipeleka manukato yao wampake Bwana, wampake Bwana, wampake Bwana. Huu wimbo nimeusikia kabla mimi sijajua hata muziki. Kwa hiyo ni wazi kwamba yeye ni mtunzi wa siku nyingi zaidi yangu, na wazi hizi nyimbo nilipofika kuanza kujua nyimbo za mwanzoni ambazo nilizipenda sana, mojawapo wimbo huo wa Pasaka. Na ametunga nyimbo nyingi kwa kweli, leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, na nyingine nyingi tu. Waamini wote wa jimbo kuu la Dar es Salaam tunawajibika kumtolea Bwana mavuno kwa moyo safi na kwa unyenyekevu. Ni nyimbo nyingi sana Mwalimu Mtegeta ametunga. Imekuwa ni sababu kwamba yeye ameondoka, lakini ni wazi kwamba atabaki kwa sababu nyimbo zake tutaendelea kuinjilika nazo, tutaendelea kuzitumia katika liturujia. Ameondoka kimwili, lakini bado ataishi. Wanamuziki wengi wakiondoka huwa bado wanaendelea kuishi kwa sababu wameacha kitu ambacho waliobaki wanaendelea kukitumia.
Nikushukuru sana mwalimu na nikutakie utume mwema. Ila tu tunakumbushana ya kwamba bado tu safarini, na safari hii ni ya kwangu mimi na wewe. Lakini pembeni yangu pia ninayo wanakwaya wengine hapa, ndugu zangu hapa, hawa ni mapacha. Naona mnafanana. Ni kazi na uumbaji wa Mungu. Lakini kwa ufupi basi walau na ninyi mwaweza mkatuambia ni kipi ambacho kwa mwalimu mnakikumbuka.
Kwa majina ndio Tyson Felix Sogole, mimi ni mwimbaji. Kikubwa ambacho ninajifunza kwa Mwalimu Mtegeta tulipokuwa naye ni mwalimu ambaye alikuwa anatupatia moyo sisi wanafunzi ambao tulikuwa tunajifunza muziki. Mara mwisho alikuwa anatuambia maneno ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu. Kikubwa katika uimbaji kulikuwa kuna changamoto nyingi, akawa anajitofautisha yeye mwenyewe changamoto anazopitia, na pia akawa anatupatia moyo sisi tusikate tamaa. Na mara mwisho ambapo tulikutana naye tulipo Shikwaka ndogo, tukawa nafundisha pale. Baada ya kutoka akatuhimiza sana tusikimbie kwenye shikiko ndogo, tuweze kufanya mazoezi kwa bidii, kwa sababu wao watazeeka na sisi ndio tutakuwa walimu wa baadaye. Kwangu mimi hiyo imekuwa ni kumbukumbu tosha, na mpaka akawa anamwambia Mwalimu Chile, makamu mwenyekiti, kwamba hawa vijana tuwang'ang'anie tuweze kuwajenga wawe walimu wazuri. Kwa hiyo kwangu nilipopokea taarifa za msiba nilijisikia vibaya sana, lakini ni kazi ya Mwenyezi Mungu, yote tu tumuombee mwalimu wetu.
Amina, nikushukuru sana, na kwa kuwa ninyi basi ni mapacha, basi mmoja wenu amewasilisha salamu hizi, na Mungu pia atutie nguvu sisi sote tuweze kuliona uso wa sura yake.
Amina sana.
Asante sana.